Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna picha hapa ambazo Hamisa bwana akaweza kuziposti katika mwonekano fulani hivi mzuri kwelikweli, amependeza kama ambavyo unamuona, na hapa tu akaja akaandika kwamba "Oh, you never have to worry about me. I am always sexy and enjoying life." Alafu akaweka hapa kiemoji cha palm tree star pamoja na love. Kwamba bwana hata usijali kuhusiana na yeye. Anasema kwa sababu siku zote yeye ni sexy, ni mrembo, lakini pia anafurahia maisha yake. Kwa sasa kwamba safi sana, kula maisha na hakikisha kila siku adui yako hakosi cha kukuzungumzia. So hawa ni mashabiki zake wanamwambia kwamba Hamisa Mobetto, hakikisha kila siku adui yako hakosi cha kukuzungumzia. Safi sana, kula sana maisha. Huyu akaja akasema nimeipenda hiyo, kwa sababu kwamba perfect, kwa sababu kwamba kabisa. The Iron Lady ambaye ni rafiki wa karibu wa Mange Kimambi, ambapo pia ni rafiki wa karibu na Hamisa Mobetto, ni kama dada yao. Iron Lady amekuja hapa na kuweka emoji za moto kwa sababu kwamba yani ni mzuri wewe Hamisa mpaka huwa nalia peke yangu. Kukosa hela huku vitu muhimu tunaishia kuviona tu kwenye mitandao. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa ni mrembo mzuri kweli kweli mpaka huwa analia peke yake. Anasema kukosa hela kumemfanya vitu vizuri kuishia kuviona tu kwenye mitandao. Huenda angelikuwa na pesa angelikuwa tayari kashakuwa na Hamisa. Kwa saa kwamba umeanza mama Dailani, umeanza. Alafu akaweka pale emoji za love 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 kama zote. Kwa saa kwamba tulimisi sana Shengesha. Mimi napenda mambo haya, ni usmart kila siku, kila sehemu, pambe tu. Yani ni lady in ready, wewe uogopi. So hapa anasema alikuwa amemisi kweli kweli vitu ambavyo Hamisa anavifanya. Mausmart, mapicha picha, manini. Huyu akaja akasema superstar wangu mimi, bi mzuri mrembo. Huyu akaja akaweka emoji za love. Huyu akasema kwamba that great sister. Huyu akasema pia kwamba Hamisa wangu mimi, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba lady in ready. Huyu akaja akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Kuna mwingine akaweka emoji za love, mwingine akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba Micha akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba hakikisha wanakusema huku wakibishana. Unaona bwana kwamba takiwa maadui wa be confused mpaka wakiwa wanakusema basi inakuwa ni kwa kubishana. Ah, mimi namfahamu sana. Hapana, mimi namfahamu sana. Huyu akaweka emoji za love. Mwingine akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba beautiful, akamwekea hapo emoji za love. Huyu akaja akaweka emoji za moto na love pia. Huyu akaja akaweka emoji ya love na heart. Huyu akaja akaweka emoji za love pia. Kwa sababu kwamba post ya mwisho naomba izingatiwe please. Mwingine akaweka emoji za love, mwingine moto, mwingine moto. Kwa sababu kwamba naomba nikuletee zawadi jamani. Hamisa Mobetto, mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema oho, kwani Hamisa yupo Zanzibar? Huyu akaja akaweka emoji za love, mwingine love. Kwa sababu kwamba Hamisa akaweka emoji za love. Huyu akaja akaweka emoji za love na nini. Kwa sababu kwamba wow, amazing. Huyu akaja akasema idol, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba au sio? Huyu akaja akaweka emoji za moto. Kwa sababu kwamba wakule kwa macho tu. Mwingine akaweka emoji za moto, mwingine kucheka, mwingine love, mwingine love. Kwa sababu kwamba my queen, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba need to come visit soon. So huyu hapa anataka kuja kumtembelea Hamisa Mobetto, atapata nafasi? Huyu akaja sasa kwamba you are so beautiful Hamisa. Kwa sababu kwamba hakikisha wakati wanakusema kwa mabaya huku roho zao zinakukubali. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa, unajua kubeti kweli wewe? Wanamuuliza Hamisa Mobetto kwamba anajua kubeti. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema pole kwa uzuri kivutio, itoshe tu kusema umeshinda kiranja. So wanamwambia Hamisa pole kwa uzuri kivutio.
Huyu akasema pia kwamba agreed madam, kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto you are so beautiful. Huyu akaja akasema she is fire, kwa sababu kwamba da Hamisa kama au kama haunyi vile, kwa sababu kwamba 10 over 10 minus 0. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiki emoji za love na nini, kwa sababu kwamba mazagazaga, kwa hiki emoji za love, kwa sababu kwamba mazagazaga ya wapi tena, kwa sababu kwamba minister of enjoyment, kwa sababu kwamba lady in red anasema have your roses, kwa sababu kwamba the photographer did a good job, top notch. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa ete siku hizi nao wanakupenda, ila kwenye haya maisha omba baraka za Mungu tu, adui watakupenda wenyewe. Wakina nani hao? Familia ya Simba la Masimba au vipi? So huyu hapa anasema kwamba eti siku hizi na wao pia wanakupenda, au kina Juma Lokole, kwa sababu hao ndo walikuwaga hawanamchukia kweli kweli Hamisa, lakini sasa hivi wameanza kunyosha mikono juu. Huyu akaja akasema kabisa, mwingine akaita emoji za moto, mwingine love, mwingine moto, kwa sababu kwamba adui wameweka silaha chini, kaweka emoji za kucheka, mwingine akaweka emoji za kucheka, kwa sababu kwamba hapo wapi Hamisa anataka nije kupiga picha, kwa sababu kwamba we kitoto kichafu hawezi kukujibu, huna brand. By the way, aliyesema hivi ni Pipi Tida official. Mwambie Hamisa uko wapi nije tupige picha. So hapa namwambia tu ni mtoto mchafu, hawezi kukujibu cause huna brand. Sasa kwamba akikujibu niite mbwa, kaeka emoji za kucheka. Yaja kaza kwamba mdada unayesoma hii comment na kupenda sana na nishakupenda na siwezi kuishi bila wewe. Yakaja akasema njoo nioe, kwa sababu kwamba tayari nina mimba yako. Da dada bwana.